Na kikao hiki naamini kitakuwa na tija kubwa katika kuwajengea uwezo kwenye masuala ya gharama. Mheshimiwa Waziri, gharama, muda wa utekelezaji wa mradi, hili lizungumzwe sana swala la muda. Lakini pia swala la ubora ni muhimu sana. Sote wakandarasi, wahandisi wetu tusimamie ubora wa kazi. Lakini pia mamlaka za serikali za mitaa, tumieni nafasi hiyo kwenda kuhakiki kazi zinazofanywa. Je, zinakwisha kwa muda? Mbili, thamani ya fedha ni hiyo. TAMISEMI ifuatilie na kuchukua hatua ya teknolojia hizi zipi ambazo tunaweza tukazitumia katika ujenzi wa barabara zetu. Tuna barabara za mitaani mjini ambazo ni fupi fupi, nusu kilomita, kilomita 1, urefu wake sio mrefu, sio mkubwa sana. Mbili, TAMISEMI tuchukue hatua stahiki kwa halmashauri zinazoshindwa kutekeleza kazi za matengenezo ya barabara kulingana na mikataba na makubaliano wanaita annual performance agreement zilizowekwa. Usimamizi wa taratibu za utoaji wa zabuni ufanyike kwa umakini sana na kwa kuzingatia sheria na mikataba ya kazi sainiwe kwa wakati. Lakini tatu, tathmini ya zabuni zizingatie sheria ya ununuzi wa umma na pia tathmini hizo zihusishe upekuzi ili kupata makandarasi wenye uwezo na kukidhi vigezo stahiki. Eneo jingine ni hatua za kinidhamu ziendelee kuchukuliwa kwa watendaji wote wanaothibitika kusababisha kazi kuwa mbovu na upotevu wa fedha za TARURA. Tano, mtendaji mkuu wa TARURA awasilishe orodha ya makandarasi wanaobabaisha na awasilishe nakala hiyo kwa waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI, awe nayo ajue kwamba tuna wakandarasi wababaishaji. Lakini pia nakala, Mheshimiwa Waziri wa Nchi, peleka Wizara ya Ujenzi na kule TANROADS wajue kwamba mkandarasi huyu ni mbabaishaji. Sisi tunahitaji ubora na tunaamini Mtanzania yote tunampa kazi ataijenga kwa ubora, ndio matumaini yetu. Kwa sababu unapobabaisha unatulazimisha kuchukua hatua ambayo si lazima ichukuliwe, kwa sababu tungependa na wewe ushiriki, isaidie kupata chochote na kuendesha maisha yako